Hali imekuwa mbaya zaidi kwa muonekano wa mwanahabari Nasibo Kabale ambaye kwa sasa anaishi mitaani. Leo tumepokea taarifa ya Wakenya kuanzisha kundi la WhatsApp maalum kabisa kwa ajili ya kumchangia mwanahabari huyo. Mnamo Septemba 12, Wakenya walishangazwa wakati video ya aliyekuwa mwandishi wa habari wa Nation Nasibo Kabale alipoonekana akiwa katika hali mbaya na akiishi mitaani kama inavyoonekana hapo. Mwanadada huyo alitambulika kwa uandishi wake bora katika sekta ya elimu na afya na pia ripoti zake za kina kuhusu COVID-19 mnamo mwaka 2020.
Umesema hapa lazima ulale na
Mtandao wa Tuko Swahili nchini Kenya umechapisha taarifa ya kwamba Wasamaria wema wakiwemo waandishi wa habari wengine wameunda kikundi cha kukusanya fedha na kumpeleka Kabale kwenye kituo cha rehab kisha kuhakikisha anarudi kwenye hali yake nzuri.
Hi guys, Eric Omondi here. I am in Jamhuri, niko kwa kina Nasibu, our beautiful sister whom we saw yesterday. Kwa hiyo story ili trend. Na I wanted to get it from the horse's mouth.
Wamefanya hayo ili kuweza kurejesha maisha yake ya zamani. Nasibo Kabale alikuwa akiripoti katika Nation, lakini pia amefanya kazi katika baadhi ya vyombo vya habari hapo Kenya. Lakini Kabale alianzaje kuishi mitaani? Mnamo Septemba 12, watu wengi waliguswa na video iliyozunguka kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha Kabale akiwa na hali mbaya na akishikilia kisu kujilinda kutokana na maisha magumu mtaani. Mama huyo mwenye mtoto mmoja alikuwa akiomba msaada ili kuondoka mitaani ili aweze kumtunza mtoto wake ambaye sasa anaishi na baba wa mtoto. Mwandishi wa habari alieleza kwamba kugundulika kwake kuwa na huzuni kubwa, depression, kulimfanya aache kazi yake, hali ambayo baadaye ilisababisha kuwa hana makazi. Lakini kingine ni kuachana na aliyekuwa mume wake pamoja na kufukuzwa kazi.